Pasta shell with minced meat. Hii ni dish ya siku ya leo ambapo tutatumia pasta yenye umbo kama la shell ama kombe, na hizi pasta basi tutaziboil peke yake na kuziweka pembeni, and then baada ya hapo tutatengeneza minced meat, na hii minced meat tutaichanganya na vegetables mbalimbali. Kwa kutakuwa na minced meat kama unavyoona tushaisaga, iko safi kabisa, iko vizuri kwa ajili ya kupikwa. And then baada ya hapo tutaweka spices, na spices ambazo tutatumia tutaweka curry powder, tutaweka beef masala, paprika kidogo, and then kuna sauce kwa ajili ya kuongeza ladha ambayo tutaweka oyster sauce pamoja na soy sauce. And then baada ya hapo tutachanganya nyanya pamoja na tomato paste. Mwisho kabisa tutamalizia kwa kuweka corn. Na once the pasta are done, zikishakuwa zimeiva vizuri, zimepauka, tutatengeneza ile nyama ya kusaga na tutafill ndani yake. Kwa hiyo itakuwa ni pasta shell with minced meat ambayo itakuwa ndani yake. Tutaanza kwa kutayarisha vegetables ambazo tutakata cubes zote. With this dish, all the veggies zinatakiwa zikate cubes kwa sababu baada ya mchuzi kuiva tutaweka ndani ya pasta. Kwa hiyo make sure unakata mboga mboga zako ziwe very small dice ili ziweze kufit vizuri na kuonekana katika mchuzi, ili wakati wa kufill ndani ya pasta basi tupate all the veggies na rangi pia zionekane vizuri. Kwa hizi tutakata cubes. Tutakata very small dice. Hapa yani sina cha kuongea. Hizi hapa tutazionyesha zote kwa pamoja. Sio nikianza kukata vitu vingine.
Carrot ukitaka upate dice vizuri, make sure unatoa huu mgongo, kwa hiyo upate flat like this. Huu mgongo wa mwisho tunatoa na kuweka pembeni. And then here now you can get perfect dice. Kwa tutaziweka pembeni. Tutawasha pan sasa kwa ajili ya kuanza kupika. Na hizi veggies kwa sababu nimezikata very small diced, tutaziweka mwisho kabisa kwa sababu nataka zibaki na rangi yake vizuri na texture. Tutasaga nyanya katika blender. Tutaweka pan, tutaweka mafuta vijiko viwili vya chakula, na kabla mafuta hajapata moto tutaweka binzari nyembamba ili yakishaanza kupata moto basi moja kwa moja utaona zinaanza kukaangika. Na hizi binzari nyembamba zitakiwa uweke katika mafuta ya moto kwa sababu zitaungua. Tutamimina nyanya, kisha tutaanza kuweka spices. Tutaweka beef masala, curry powder kidogo, pamoja na pinch of pepper na chumvi kidogo. Baada ya hapo tutaikoroga ili hizi spices zichanganyike vizuri. Tutaweka tomato paste kijiko kimoja tu. Tutaweka garlic pamoja na ginger. Itaiacha ichemke mpaka maji kidogo yakaukie ya nyanya, then tutaweka nyama na mahitaji mengine. Unao tutaiacha endelee kuchemka taratibu. Na kwa sababu tumeweka tomato paste na ina ladha ya uchachu, tutaweka sukari ili kukata ile ladha ya uchachu ya tomato paste. Tutaweka kama vijiko viwili tu vya chai.
Na kwa sababu pia baadaye tutaweka oyster sauce, kwa hiyo pia itakata kabisa harufu ya nyanya. Mpaka inaendelea kuchemka, tutaweka garam masala kidogo. Tutamimina nyama. Sasa. Na kwa sasa basi tutaacha hii nyama kusaga inaendelea kuiva taratibu takriban dakika 10 hivi. Pate mapumziko mafupi na tukirejea tutakuonyesha sasa kitu gani kinaendelea kuwekwa ndani ya huu mchuzi, lakini pia jinsi ya kutengeneza zile shell pasta na kustuff pamoja na hii mincemeat. Endelea kuwa nasi. Naweka chili powder. Then sasa tutaweka hii corn. Haya ni mahindi. Na kama hauna corn basi unaweza kusubstitute badala yake ukaweka hata viazi, lakini kama utaweka viazi utatakiwa vikaangie mwanzoni kabisa wakati unataka kukaanga nyanya ili vipate kuiva haraka. Then tutaweka hizi mboga mboga ambazo tulizikata diced. Hizi ni carrot, pilipili hoho za rangi pamoja na kitunguu maji. Kiasi kama kijiko kimoja tu cha chakula. Tutamalizia kwa kuweka oregano. Hapo utaacha kidogo ichemke ili carrot ziwe soft kidogo tu, lakini make sure hazibadiliki rangi ili ziwe crunchy. Wakati hii inaendelea kuiva, tutaweka maji ya pasta, na hii ni simple tu, tutaweka chumvi pamoja na mafuta ili wakati wa kuchemsha pasta basi zisishikane, kwa sababu mafuta yatasaidia zile pasta zitakuwa zishikane wakati wa kuiva. Lakini salt inatakiwa uweke wakati maji yanachemka, kwa sababu once the pasta are done hautakuwa na nafasi tena ya kuweka salt. Na kwenye hii nyama tutaongeza pia crushed pepper. Then tutaiacha tu inasaima kwa very low heat ili once the pasta are done, ukizimwagia tu maji utakiwa uziache muda mrefu zisinate. Tutazipanga moja kwa moja katika serving dish na kuanza kustuff hii nyama ya kusaga kwa ndani. Tutaweka ndimu ili kuchangamsha hii nyama since tumeweka oyster sauce.
Na sukari vyote vinapoozesha ladha, na ili ichangamke, that's why unatakiwa weka pilipili manga kidogo na ndimu, and make sure salt imebalance vizuri ili sukari isitokeze zaidi. So tutaiacha inaendelea kusaima taratibu na very low heat. In the meantime tunasubiri maji yanaendelea kuchemka. Once imefikia boiling point nzuri, tutaweka zile pasta na kuzichemsha for takriban dakika 10 tu. And baada ya hizo dakika 10 tutazichuja ili sasa tuanze kustuff hii nyama kusaga ndani yake. Na mpaka hapa basi tumefika mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Na leo tulitayarisha pasta shell with minced meat, ambayo pasta hizi tulizichemsha pamoja na chumvi tu na mafuta kidogo. Kama mnavyoziona hii pasta iko na shape kama ya shell ama kombe. Na ndio maana hii nyama kusaga baada ya kuitayarisha tumeweza kustuff ndani yake. Nyama kusaga jinsi tulivyoitayarisha, tumeichanganya na mboga mboga tofauti ikiwemo pilipili hoho za rangi mbalimbali, nyekundu, kijani na manjano, lakini pia tumeweka carrot pamoja na corn, na tumetia sauce ambayo hii ni oyster sauce, lakini pia tumeweka na oregano kwa ajili ya ladha zaidi. I hope umefuatilia vizuri kipindi hiki, lakini kama umekutia kati unaweza kukifuatilia kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Mahanjumati Online, na kwa Instagram basi unaweza pia ukatufuatilia, ni ZainabIsa_Mahanjumati. Namba yetu ya simu kama unavyoiona mbele ya runinga yako, unaweza kutupigia simu ama kutuma ujumbe mfupi ili kutuambia kitu gani ambacho ungependa kukiona kupitia Mahanjumati. Na kwa wale ambao wangependa kujiunga na darasa letu la Mahanjumati, unaweza kutumia namba ya simu hiyo hiyo kuwasiliana nasi ili tukupe information ya jinsi gani ya kujiunga na darasa letu la Mahanjumati. Mpaka wiki ijayo basi ulikuwa nami Zainab Issa kwa muda wa nusu saa kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa. Nikutakie weekend njema. Bye.